Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa tukikuarifu habari za kitaifa, lakini vile vile tutaanza na muktasari wetu. Muungano wa wanajeshi kutoka mataifa ya Afrika Mashariki umeomba makundi yote yanayoshikilia silaha hasa M23 kusimamisha mapigano. Michuano ya Kombe la Dunia inaendelea kunoga huko Qatar, huku Saudi Arabia ikiushangaza ulimwengu wa soka kwa kushinda dhidi ya Argentina. Naam, tunaanza na taarifa kwamba muungano wa wanajeshi kutoka mataifa ya Afrika Mashariki wametoa wito kwa makundi yote yanayoshikilia silaha hasa la M23 linalosababisha wakazi kuhama nyumba zao kusimamisha mapigano na kusalimisha silaha kulingana na makubaliano ya marais wa kanda hiyo ambao wote walikubaliana kutuma wanajeshi wao mashariki mwa Kongo kusaidia serikali ya Felix Tshisekedi. Lengo lilikuwa ni kudumisha amani na usalama ambao umepotea kwa zaidi ya miaka 30 na kusababisha vifo vya watu wengi na wengine wakiwa wakimbizi katika taifa lao. Eneo la mashariki mwa Kongo, Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri linashuhudia makundi zaidi ya 100 ya wapiganaji wenye silaha, kundi kubwa likiwa lile la M23 ambalo kwa sasa linaendelea kuchukua maeneo kadhaa wilayani Rutshuru na sehemu ndogo ya Masisi na Nyiragongo. Wanajeshi wa Kenya wakiwa miongoni mwa kikosi cha Afrika Mashariki wametembea eneo la mapigano la Kibumba, kilomita 17 kaskazini mwa mji wa Goma.
Na jeshi la Rwanda tayari walivuka mipaka na kuingia Kongo, na kwa muda huu marais wa East African Community walipatana kwamba inaomba hawa Wanyarwanda ama jeshi la Rwanda na M23 watie silaha chini na warudi ambako walitoka. Wasiposikia hiyo muito ya maraisi haya, unatuona tayari na wenzetu wa Kenya tunatayarisha iwezekanayo kwa ajili ya kuwarudisha nyuma, kuwarudisha ambako walipotoka. Wanapashwa, sio ombi, lakini ni oda, sio ombi. Maraisi hawakuwaomba, ila waliwapa oda, wanapasha tia silaha chini. Wasipotia silaha chini, haya kazi itafanyiwa na wandugu wetu wa Kenya na manchi ambao walikubali mwito wa maraisi huko kusomea Nairobi.
Wanajeshi hao wamejipanga kuungana na jeshi la serikali kufuatia tishio kubwa la mji wa Goma kuangukia mikononi mwa waasi wa M23, Goma ikiwa mji mkuu wa Kivu Kaskazini unaopakana na mji wa Gisenyi, Rwanda. Na vyama saba vya wafanyakazi wa umma vinavyowakilisha wanachama 800,000 nchini Afrika Kusini vinazohusishwa na mashirikisho matatu makubwa zaidi ya wafanyakazi, COSATU, SAFTU na FEDUSA, vimeanzisha mgomo wa siku moja hii leo kushinikiza nyongeza ya asilimia 10 ya mshahara. Mgomo huo umechochewa na kupanda kwa gharama za maisha kunakoshuhudiwa nchini humo, kama anavyoripoti mwandishi wetu Bryson Bichwa kutoka Pretoria.
Haya ni miongoni mwa maandamano makubwa yaliyoambatana na mgomo wa watumishi wa umma kuwahi kufanyika humo nchini. Watumishi wa umma wanataka serikali iongeze mshahara, kwani miaka 3 imekatika pasipo kushuhudia ongezeko lolote la mshahara na hali gharama ya maisha ikizidi kupanda. Bi Vanessa Yonubo ni miongoni mwa watumishi wa umma walioshiriki mgomo na maandamano hayo yaliyofikia kilele chake katika ofisi za waziri wa fedha hapa Pretoria. Ameniambia wanataka ongezeko la asilimia 10 ya mshahara.
But our civil servants cannot continue.
Hatuwezi kuendelea na mishahara tunayopokea kwa sasa. Kila kitu kimepanda bei, umeme, chakula, petroli, yani kila kitu bei yake iko juu mno, na mwisho wa siku tunashindwa hata kuhudumia familia zetu. Wametuongezea asilimia 3, lakini sisi tunataka asilimia 10.
Muungano wa vyama vitatu vya wafanyakazi wa umma nchini Afrika Kusini, COSATU, SAFTU na FEDUSA, ndio umeandaa maandamano hayo ambayo yameshuhudiwa katika majimbo yote 9 ya Afrika Kusini. Kutokana na maandamano ya leo, baadhi ya barabara jijini Pretoria zimefungwa, mzunguko wa watu umepungua, huku huduma za kijamii katika baadhi ya maeneo zikitatizika. Uongozi wa mashirikisho hayo matatu ya wafanyakazi umetoa siku 7 serikali iwe imetekeleza matakwa ya utumishi wa umma ambayo ni ongezeko la asilimia 10 ya mshahara, vinginevyo mitaa ya Pretoria na Johannesburg itajaa fulana nyekundu na huduma zote za umma zitasimama.
We will paint The city of Tshwane and the city of Johannesburg red like this every day if they don't.
Mapema wiki iliyopita serikali iliweka wazi kuwa nyongeza ya mwisho ya mshahara iliyowasilishwa kwa vyama vya wafanyakazi ni asilimia 7.5, ongezeko linalotajwa kugharimu fedha bilioni 34 randi za Afrika Kusini, na imesisitiza kuwa haitaongeza juu ya hapo. Ofa hii ya mwisho inaundwa na ongezeko la msingi la malipo ya uzeeni ya asilimia 3 na nyongeza isiyo na malipo ya uzeeni ya asilimia 4.5 na haitofautiani na ile iliyowasilishwa kwa vyama vya wafanyakazi hapo awali. Wachambuzi wa mambo wanasema serikali ya Afrika Kusini inapitia wakati mgumu na madai ya wafanyakazi hawa yanazidi kuwa mzigo mkubwa kwa serikali ya Rais Cyril Ramaphosa.
Kiwango cha mapato ambacho serikali inapata kimekuwa ni kidogo, unaona? Kimeshuka. Na kwa sababu kiwango kimeshuka, ina maana kiwango cha hela ambacho raia wenyewe wanataka kiongezewe, wanaona kwamba ni kikubwa, inakuwa kama ni mzigo kwa serikali. Unaona? Na kwa jambo kama hilo ilibidi serikali kama serikali iwaambie raia wake ukweli kwamba serikali kama sasa hivi hatuna nini unajua, hatuna pesa. Unaona? Na kama hatuna pesa, tuna uwezo tu wa kuongeza kiwango hiki cha pesa. Unaona? Lakini kama wenyewe wanashindwa kuambia raia katika uwazi wa jambo hilo, ina maana kwamba raia wataendelea kuandamana kwa sababu wanajua serikali ina pesa, wakati serikali wenyewe hawana pesa.
Ikumbukwe wiki iliyopita serikali ya Afrika Kusini ilitoa tamko ikisema kwamba kamwe haitaongeza asilimia 10 katika mishahara ya wafanyakazi wa umma, na badala yake Afrika Kusini ilisema itaongeza nyongeza ya asilimia 3 ambayo ni sawa na randi za Afrika Kusini 300. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria, Afrika Kusini.
Waokozi kwenye tetemeko la ardhi katika kisiwa cha Java nchini Indonesia wamesema leo kwamba wengi wa waliokufa na kujeruhiwa ni watoto, wakati idadi ya vifo ikifikia 268. Kwenye taarifa ya mapema leo, idara ya kitaifa ya kudhibiti majanga BNPB imeongeza kwamba kuna watu 151 ambao hawajulikani walipo. Taarifa zimeongeza kusema kwamba nyumba 22,000 zimeharibiwa huku zaidi ya watu 58,000 wakichukua hifadhi kwenye maeneo kadhaa katika eneo hilo. Tetemeko hilo lenye nguvu ya 5.6 katika kipimo cha Richter limetokea Jumatatu kwenye kisiwa hicho chenye milima mingi, wakati likisababisha maporomoko ya ardhi yaliyofunika vijiji karibu na mji wa magharibi wa Sinjwa. Tetemeko hilo lililokuwa na kina cha kilomita 10 ardhini lilifuatiwa na matetemeko mengine madogo yanayosemekana kusababisha kuporomoka kwa majengo hafifu. Mwakilishi kutoka idadi ya kitaifa ya uokozi amesema kwamba wengi waliokufa ni vijana wadogo. Tuelekee huko nchini Tanzania ambako tunaarifiwa kwamba jukumu la kusaidia kundi la vijana wanaoishi katika mazingira magumu ikiwemo katika vituo vya kulea watoto wa aina hiyo limetakiwa kupewa kipaumbele kwa ushirikiano na wadau mbalimbali ili kuwalinda na kuwasababishia kesho iliyo na matumaini na uwezo wa kujitegemea kimaisha. Shirika la Tanzanite Support Organization la jijini Dar es Salaam linaendesha programu maalumu ya kuwafundisha stadi za maisha vijana wa aina hiyo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anayo taarifa.
Yaani nikiambiwa Najma, twende ukasome, na natamani nirudi, na nikipata chance nitaitumia kwa sababu muda upo na naruhusu.
Huyu ni Najma John, binti wa miaka 18 ambaye amelelewa katika moja ya kituo cha kulea watoto walio katika mazingira magumu hapa Dar es Salaam. Najma kwa sasa ni mfanyakazi wa kampuni ya kufanya usafi ya Spick and Span. Alipata kazi hii baada ya kujiunga na taasisi ya Tanzanite Support Organization ambayo inawafundisha vijana kujitegemea baada ya kutoka katika nyumba za kulea watoto walio katika mazingira magumu.
Nilivyoipata ile training, kwanza sikutaka kuifanyia mchezo kwa sababu niliona ile ni ya maisha yangu ya baadaye, nikija kuwa na familia yangu na maisha yangu. Kwa hiyo sikutaka kuichezea. Nikasoma vizuri, nikafanya training, nilipofanya training nikapata kazi.
Najma anatueleza kuwa kabla ya kupitia mafunzo ya TSO, aliamini maisha yake yatabaki katika nyumba hiyo ya kulea watoto, kwani hakujua ataanzia wapi baada ya kutoka hapo.
Yaani nilijua maisha yangu yote yatakuwa pale. Yaani nilijua ndugu zangu wote wako pale. Lakini wao walipokuja hapa kidogo kiakili wamenifungua. Ninajua kabisa hapa nitaanzia wapi.
Usiku mzima ukawa macho, mwingine anaweza akapita usingizi, wezi wakaingia wakaiba, tayari ni tatizo limeshatokea hapo.
Idadi kubwa ya vijana wanaotoka katika nyumba za kulea watoto walio katika mazingira magumu Kubaki wasijue nini cha kufanya baada ya umri wa miaka 18 ambao wanapaswa kutoka katika vituo hivyo.
Hiyo tunakupima umahiri wako, je, utaweza kufit katika hii kazi? Mwisho wa siku unakuja kuambiwa tu ni vitu kama hivyo
All these monetary terms go directly to the project and go directly to the beneficiaries.
Kwa mujibu wa Bahati Chando, mkurugenzi wa shirika la TSO, wameanzisha programu hii ili kufundisha vijana stadi za maisha zitakazowawezesha kujitegemea.
masaa mangapi bila kuchoka, bila
And some have gone through different, let's say, abuse and the likes.
Baadhi yao wamepitia mengi kama unyanyasaji na mambo kama hayo, hivyo inabidi kuwaweka sawa kiakili.
We need to get them out of that atmosphere mentally first and foremost.
Pia tuna mafunzo kuhusu masuala ya ngono.
And then we have different skill sets, sexual health, reproductive education.
Unajua hawa ni vijana wanakuwa, lakini tunawafundisha mafunzo ya utimamu wa akili na mwili, halafu baadaye ndio tunaingia kwenye yale ya ujuzi.
As you know, they are the youth, they're getting into becoming an adult, so they need to be aware. And from there we have physical education, such as yoga, because all these are important to one's life.
Chando anasema kwa kushirikiana na wadau wengine kama mahoteli, makampuni na wengineo, wanatoa mafunzo ya ujuzi wa fani zinazoendana nao na baadaye kuwaajiri.
And with them, they also offer the trainings for a few months.
Kwa kuwa pamoja na wadau hawa nao wanawafundisha ujuzi kulingana na wanachohusika nacho kwa miezi miwili na baadaye kuwaajiri.
After that, they get them into the job, secure their job employability.
Jumla tupo na wadau zaidi ya 7 ambao tunashirikiana nao.
So totally, we have over 7 different stakeholders in different area skill sets.
Hivyo basi, baada ya kijana kuamua anataka kufanya kazi gani, wanawachukua na kufanya nao kazi vyema.
So once the orphan has identified him or herself, her and her or himself, they then advise us, and accordingly we place them with the different stakeholders for the job placements.
Kundi hili la vijana ni awamu ya pili baada ya kundi la kwanza la vijana takriban 12 kuhitimu na kupata ajira.
ni mambo ya ziada kwamba kama sehemu.
Azam Kasim ana ndoto nyingi ikiwemo ya kuwa mwanasoka mwenye mafanikio hapo baadaye. Anakiri ipo tofauti ya kimtazamo na fikra tangu alipoanza mafunzo haya.
Kwanza wametufundisha kujitambua, wametufundisha namna ya kujikwamua, kuweka akiba, kwa namna ya kuweza kufanya biashara yako wewe mwenyewe kama wewe. Wakatufundisha namna kutokana na stress mbalimbali ya vitu kama hivyo.
Pamoja na jitihada zinazofanywa na TSO na wadau wengine, wito wa kutazama sheria ili kuweka mazingira mazuri hasa ya kuandaa vijana kujitegemea muda unapofika umetolewa, hali itakayowapa mwanzo mzuri katika maisha yao.
Place, and as the saying goes, it is in your hands to make a better world.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Bado unatazama Duniani Leo, na sasa nampisha Abdul Shakur Abud atuletee mkusanyiko wa habari nyinginezo kutoka Duniani Leo.
Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza amekuwa na mazungumzo na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini katika kasri ya Buckingham, ikiwa ni mara ya kwanza kwake yeye kumpokea kiongozi wa kitaifa tangu kuchukua uongozi wa kifalme Novemba 22. Charles mwenye umri wa miaka 74 amempokea Ramaphosa kwa heshima zote za kitaifa kwa gwaride la kijeshi lililohudhuriwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, serikali yake na familia ya mfalme. Mfalme huyo wa Uingereza anajaribu kuimarisha uhusiano wa Uingereza na mshirika wake mkuu wa biashara barani Africa. Ramaphosa yuko Uingereza kwa ziara rasmi ya siku 3 na anatazamiwa kuweka shada la maua kwenye kaburi linalofahamika kama ni la shujaa asiyejulikana kwenye jengo la bunge na baadaye kulihutubia bunge la nchi hiyo na kukutana na Waziri Mkuu Sunak. Uingereza inatarajia kwamba ziara hii iliyopangwa kabla ya kifo cha Malkia Elizabeth mwezi Septemba itaimarisha biashara na uwekezaji kati ya mataifa haya mawili. Ufaransa imesema imesikitishwa na uamuzi wa viongozi wa Mali kupiga marufuku shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohifadhiwa na Paris nchini humo, ikisema hatua hiyo ya kusikitisha itawaumiza zaidi wananchi wa Mali. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Ufaransa iliyotolewa hii leo inaeleza kwamba wamepokea kwa usikitifu uamuzi huo wa utawala wa mpito wa Mali, na Ufaransa inapongeza kazi nzuri zinazofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali ya Ufaransa nchini Mali. Baraza la kijeshi la Mali lilitangaza jana Jumatatu uamuzi wa kupiga marufuku shughuli zote za mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofadhiliwa au kuungwa mkono na Ufaransa, ikiwa ni pamoja na yale yanayofanya kazi katika huduma za dharura. Taarifa ya baraza la kijeshi la Mali inasema kwamba hatua hiyo inafuatia uamuzi wa Ufaransa kusitisha msaada wake kutokana na tuhuma kwamba Bamako inawatumia mamluki kutoka kundi la Russia la Wagner. Waziri Mkuu wa Mali Kanali Abdoulaye Maiga alikanusha tuhuma hizo akisema zina lengo la kuvuruga utawala wake.
Makamu rais wa Marekani Kamala Harris ametembelea kisiwa cha magharibi cha Philippines cha Palawan katika bahari ya South China Sea hii leo ili kuonyesha uungaji mkono wa Washington kwa mshirika wake wa muda mrefu na kusisitiza maslahi ya Marekani katika usafiri huru kwenye bahari hiyo inayogombaniwa na China. Ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku 3 katika taifa hilo la kusini mashariki mwa Asia, Harris amezingatia juu ya swala la uvuvi wa haramu na athari zake kwa mazingira na viumbe wa baharini pamoja na jamii wanaotegemea uvuvi kwa mapato yao. Akiwa katika mji mkuu wa jimbo hilo la Palawan wa Puerto Princesa, makamu rais wa Marekani alitembelea kijiji kidogo cha wavuvi cha Tagburos na kujadili na wavuvi juu ya athari za uvuvi haramu kwa maisha yao na namna ya kuhamasisha uvuvi endelevu. Na wajumbe wa serikali ya Colombia na wale wa kundi kuu la wapiganaji lililobaki Amerika ya Kusini ELN wameanza mazungumzo ya amani hapo jana baada ya karibu miaka 4 ya kutowasiliana, katika wakati ambapo wapiganaji wameweza kuongeza eneo wanalofanya harakati zao nchini humo. Venezuela, nchi jirani iliyoanzisha upya uhusiano na Colombia, ndio inasimamia mazungumzo hayo mjini Caracas yanayohudhuriwa na wajumbe wa ELN na serikali ya Rais Gustavo Petro. Mazungumzo yalitangazwa karibu mwezi mmoja baada ya pande zote mbili kusema kwamba wako tayari kufanya mazungumzo.
Esta delegación de paz
Kundi la jeshi la ukombozi wa taifa ELN lilianzishwa mwaka 1960 na viongozi wa chama cha wanafunzi na makasisi waliovutiwa na mapinduzi ya Cuba.
que ha constituido en su interior ha desarrollado, ha iniciado una actitud de respeto y tradición, de reconocimiento de las historias de las cuales venimos y cuales hemos participado.
Kundi hilo linaaminika lina wapiganaji 4,000 nchini Colombia na Venezuela, ambako wanafanya kazi ya uchimbaji haramu wa dhahabu na biashara haramu ya dawa za kulevya.
Naam, na michuano ya kombe la dunia inaendelea nchini Qatar ambapo hii leo Saudi Arabia wameushangaza ulimwengu kwa kushinda mechi dhidi ya Argentina. Wanamichezo wetu Idi Ligongo na Sunday Shomari wako tayari kabisa kukuletea kile kinachoendelea Qatar.
Asante sana Mary Mgawe kwa kutualika, na moja kwa moja tunaenda kuangalia yale ambayo yanaendelea kule Qatar, kombe la dunia la 2022. Habari kubwa ni kwamba mbuyu umeangushwa na uliodhaniwa kuwa ni mchicha katika dimba la Lusail nchini Qatar inakoendelea michuano ya kombe la dunia. Jiji la Riyadh mpaka sasa shangwe zinaendelea huku biriani likiliwa kweli kweli, huku vilio vikiwa ni vikubwa pale Buenos Aires. Kipenga cha mwisho Saudi Arabia 2 na Messi na Argentina 1. Mabingwa wa Amerika Kusini Argentina waliingia katika mchezo wakiwa na rekodi nzuri kabisa ya kutofungwa katika miaka mitatu iliyopita. Pengine Hervé Jean-Marie Renard, kocha huyo wa Saudi Arabia, atakuwa ameingia na mtego ule ule alio utumia kumwezesha kutoa ubingwa wa Africa na Zambia mwaka 2012 na akarejea tena kutoa na Ivory Coast mwaka 2015. Pengine leo hii ametumia kuimaliza Argentina. Dunia imepigwa na butwa. Mary Mgawe amekwambia hivyo, ni baada ya Argentina ambayo ni nambari 3 kwa ubora duniani ikiwa na wabobezi kabisa wa soka kupigwa na timu ya 48 ambayo ina wachezaji wa ligi ya Saudia. Nini kimetokea? Sunday Shomari yupo Qatar. Vile vile tunaye Dr. Liki Abdallah Nguli huyu wa uchambuzi wa soka kutoka Tanzania. Mimi nimefurahi sana leo kukutana naye uso kwa uso na kuwa naye hapa, manake swala leo ni la kihistoria. Sunday Shomari, hebu tueleze kwanza hapo Doha. Tunajua si mbali sana kutoka Saudia, ni majirani hapo. Nini kinaendelea? Manake hii hali mimi mwenyewe siamini kinachotokea. Nataka nitamuuliza Dr. Liki, manake yeye anajua mengi sana juu ya mishangao ya kombe la dunia. Nini kimetokea? Nini kinaendelea hapo?
Bila shaka Idi, kama ulivyozungumza hapo awali, mbuyu umeangushwa. Mimi jana nimekutana na watu wengi wa Saudia, kama unakumbuka, ambao wanashangilia sana, walikuwa wamekuja kusikiliza na kuona mchezo huu, na leo hii pia nikutana na washabiki wengine wa Saudia na wa Argentina. Kitu ambacho Argentina wameniambia ni kwamba mechi ya leo wana uhakika wa kuanzia goli 5 kuendelea. Yani ilikuwa sio swala la kuuliza, ni swala ambalo ilikuwa liko wazi.
Kwamba leo wanaondoka na pointi 3, lakini magoli tu ndio yataamua kama ile ya Uingereza jana hivyo. Wapenzi wa Saudia niliokutana nao walikuwa wanasema kwamba sisi tunajua tutapoteza mechi, lakini cha msingi tupo kwenye kombe la dunia, hicho ndio tunachojali sisi. Lakini kilichotokea uwanjani Idi, kama wanavyosema, ngoma ilibadilika, na kile kilichotokea basi hata Messi mwenyewe hakuamini. Lakini Idi, pia utakumbuka kwamba kitu kama hichi kilitokea mwaka 90 ambapo Argentina aliangushwa na Kamerun, lakini hatimaye wakarudi na Maradona kuchukua ubingwa. Sasa je, yatatokea yale mwaka 90 au la? Hilo silijui, lakini la msingi tunachojua ni kwamba kweli leo maajabu yametokea, na Saudi Arabia kama ulivyosema sio mbali na hapa, wapo watu wengi sana kutoka Saudi Arabia. Hivi sasa ni kelele, furaha huko kwenye metro ambako tulikuwa tunapita, ni bendera za kijani tu zilikuwa zinasambaa na watu wana furaha kubwa sana, na furaha yao Idi mara nyingi inaungwa mkono na dunia nzima ya Kiarabu hapa. Kwa hiyo sio peke yao Saudi Arabia, sio Saudi Arabia peke yao, lakini wengi sana katika eneo hili la Mashariki ya Kati leo ni furaha kubwa sana kwa haya yaliyotokea.
Asante sana sana Shomari, endelea kuwa hapo. Dr. Liki Abdallah, mimi nimefurahi kwanza, karibu sana hapa Sauti ya Amerika. Nimekufuatilia toka siku nyingi nikiwa mdogo kweli kweli. Na naamini nilikuwa napata burudani ya kutosha. Sasa hili swala kwa watu ambao wanaangalia kombe la dunia kwa dunia ya sasa wanaweza wakasema kwamba hii inakuwa vipi, lakini wewe inawezekana umeona vioja vingi. Kingine ambacho mimi nimewahi kukishuhudia ni cha mwaka 98 kwenye kombe la dunia, bingwa mtetezi Ufaransa akifungwa na Senegal, bao zuri la Papa Bouba Diop. Hii ya leo vipi?
Kwanza mwenyewe nilikuwa nimeshaweka kwamba ni goli 5 kwa uchache, kwa sababu Iran baada ya kupigwa goli 6 jana nikajua maafa mengine haya yanamwangukia Saudi Arabia. Lakini kwanza sifa kubwa kwa kweli ni zake huyu Herve Renard, huyu mwalimu wa Saudi Arabia ambaye sijui ni shati hii alikuwa kaivaa kule Gabon, hata sijui maana ni hii nyeupe anaipenda kule Gabon wakati sasa wanachukua. Alafu Cote d'Ivoire wa Ivory Coast walipochukua tena hivyo hivyo. Na msifu kwamba nafikiri katika timu ambazo zinaongoza kwa wachezaji mwenye umri mkubwa ni wao. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo mimi ningekuwa ninasema Omari, labda ninaweza kupata namba, ningepata Saudia kwa sababu wote wana miaka 30 na kitu. Kwa hiyo huko ndio na mimi ningeweza kuomba namba. Lakini akajua kikosi alichonacho, akajua nguvu alionayo, na akawa na imani na wachezaji wa timu moja, klabu moja, Al Hilal. Karibu wachezaji 9 leo walioanza ni wa Al Hilal, na wote ndio waliofanya kazi nzuri, kuanzia goalkeeper Mohamed Al-Owais, aliyefunga goli yule Sale, alifunga goli la ushindi huyu, naye wa Al Hilal, aliyerudisha wa Al Hilal. Unajua ni nadra sana kwa sababu Saudia napo ujue mashehe wako wengi, ukoo wa wafalme wako wengi wana timu zao. Sasa kuna Al Hilal leo ndo walijazana wote, lakini kuna Ittihad, kuna wengine ambao wanaweza kuwa labda sio nani, lakini washindani na hawa Al-Shabaab. Sasa nikisema Al-Shabaab tena Omar, usifikirie wale Al-Shabaab wengine. Al-Shabaab maana yake vijana, hiyo ni klabu nayo maarufu Al-Wasli. Lakini akabaki na hawa tu, na hawa hawa waliowaamini leo wamempa matumaini. Sasa ni nini kilichompata Argentina? Kwanza namlaumu Scaloni, ingawaje naweza kumlaumu ni rahisi kwa sababu niko kwenye kiti naangalia Argentina wachezaji wazuri, na nafikiri baada ya kupata goli moja kabla waliona kama vile kazi ishapungua, alafu unajua walifunga magoli ambayo yalikuwa yanakataliwa. Kwa hiyo ni kama vile unasema hili limekataliwa, nitapata lingine, nitapata lingine, kumbe muda unaenda. Halafu unacheza naye kazoea jangwa hivyo ujue, maanake huyu Saudi Arabia kalizoea jangwa. Kwa hiyo kunaweza kuwa na joto joto la kawaida, lakini kwake huyu kalizoea. Utaona kwamba muda ulivyokuwa unaenda hawa akili imesimama, maanake kuchoka kunaingia. Vile vile Mpira ulivyo kawaida yake, huyo alifunga goli huyo Al-Dosari, huyu Sale hana dosari tuseme, tunasema tu jina yake linaitwa Dosari, lakini kwa leo hana dosari, maana kafunga goli ambalo ukifikiri unaweza ukajiuliza, walikuwepo wachezaji wengi, wachezaji watatu wa Argentina wako mbele yake na wengine, ni vipi hakuna aliyefikiria kwenda kumzuia? Na amefunga goli ambalo kipa yote magoli waliofunga leo Saudia, kipa yote angeweza kufungwa. Sasa ni mambo ya kujiuliza. Sheikh Omar, huku kwetu Swahilini saa hizi jioni ningekuwa naenda kwa mganga kwamba kafanya kazi kubwa, unajua.
Haya, Dr. Liki umezungumza hapo. Sunday Shomari, unasema kwamba pati bado inaendelea, lakini kuna michezo mingine ambayo inakuja hapo. Kigogo Ufaransa anakipiga muda si mrefu ujao. Hivi sasa tunavyozungumza, Poland wanakipigisha na Mexico. Tupe hali halisi, manake hali hii ama mchezo huu wa Poland na Mexico ndio utatoa ishara ya Argentina anaelekea wapi, manake lazima ashinde michezo yote inayokuja, na Poland wazuri, Mexico wazuri vile vile.
Bila shaka Idi Ligongo, nimekutana na vijana wengi wa Mexico, wenyewe wanajiita Mexico, wanasema kwamba leo watafanya kazi ya kumwonyesha Lewandowski kwamba wao ni wazuri zaidi, na hasa wakijiamini kwamba wana golikipa ambaye Idi hashikiki. Golikipa Ochoa wanakwambia huyu anadaka kila aina ya mpira, na wanasema wamekuja hapa kufanya kazi moja tu ya kutoka na ushindi, lakini sijui kama hiyo itawezekana, ingawa wengi wakiona kama vile kwamba ile timu wanayokutana nayo ya Poland sio ile ambayo ilikuwa miaka ya nyuma, lakini ama kwa hakika Poland wana uzoefu mkubwa, kwa hiyo tunatumaini kuona kipute kikiputika kama ulivyozungumza jana. Kwa hiyo hapa tunasubiri mechi hiyo itakapokuwa inaendelea. Najua kabisa kwamba mrindimo wake utakuwa sio wa kawaida na utatoa njia kwenye kundi hili. Kwako Idi.
Asante sana Shomari. Dr. Liki, tuna muda mchache sana, labda ungeongea kwa kifupi sana mwelekeo wa kombe la dunia mpaka hivi sasa, maanake tunaona magoli kapu lile linaendelea kujaa kweli kweli. Ni kombe la dunia ambayo tunashuhudia magoli mengi sana. Nini matarajio yako?
Bado nafikiri mapema, lakini kuna timu zinatisha. Uingereza ameanza kwa kutisha na ndio inapotakiwa. Ukiwa timu yako kubwa, anza kwa mshindo, usiingie kwenye ngoma kucheza cheza pembeni, ingia katikati, cheza ili watu wajue leo Omari amekuja kucheza. Na hapo sasa nafikiri hizi timu kubwa bado, labda Argentina ana shughuli na hawa wawili wanaocheza leo, lakini na wao pia wana shughuli kwa sababu kajeruhiwa. Kwa hiyo ndio hadithi ya mbogo na mwindaji.
Liki Abdallah, Sunday Shomari vile vile ni kushukuru vile vile, tunaendelea kufuatilia kile kinachoendelea. Tunajua mtanange sasa hivi unaendelea kupukutika kweli kweli hapo Qatar, na tutaendelea kukufuatilia kwa yale ambayo yanaendelea. Labda tukirejea kuangalia hali halisi ya kombe la dunia linavyoendelea mpaka hivi sasa, ni kwamba msimamo wa makundi ulivyo, tukianza na Uholanzi, kundi A yenyewe inaongoza ambapo Ecuador yenyewe vile vile pia inaendelea kuwa katika nafasi moja na Uholanzi zikiwa na pointi 3 na magoli mawili kila mmoja, huku Senegal na Qatar wenyewe wakihitaji kujipanga kama wanahitaji kusonga mbele katika kombe la dunia. Kundi B, England ipo kileleni kwa pointi 3 na utajiri mkubwa kabisa wa magoli 6, ambapo Wales na Marekani kwenye kundi hilo hilo wakitoshana kwa pointi 1 na goli 1 kila mmoja. Saudi Arabia inaendelea kucheka kabisa pale Kilimani katika kundi C ama kundi C, muda huu ambapo inatafakari kitakachotokea katika mchezo wa sasa wa Mexico na Poland ya Robert Lewandowski. Mabingwa watetezi Ufaransa wanaanza karata yao baadaye dhidi ya Australia. Hali inatisha, hali inatisha kule Qatar, ndivyo naweza nikasema kule masalam masalam masalam. Mary Mgawe.
Kazi nzuri kweli kweli na Sande. Shukrani sana kwa nasi leo. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.